Makosa 28 ambayo hutakiwi kufanya kwenye maisha, sehemu ya pili ama ya mwisho. Kuitumia pesa hovyo bila ya kuifanyia mpangilio maalumu. Kabla ya pesa yoyote haijatumika ni lazima ipangiwe na kuwekewa bajeti. Kuamini kutoweza kitu bila kuwa na connection au mtu kati, unaweza ukawaza hata kama huna mtu mwingine. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Kuogopa kuanza upya mara baada ya kila kitu kuwa kimekwenda hivyo. Hili ndilo moja kati ya jambo ambalo wengi wanayo. Kutokuanza na kidogo ulichonacho kwenye maisha yako, pengine kwa kuona aibu au kuanza kuwa hakitakupelekea popote. Kuchanganya ujasiriamali mchanga na anasa wakati ni vitu viwili ambavyo haviwezi kukaa pamoja. Kutokuwa mtu wa kutafuta maarifa. Unafanya kazi kubwa lakini unakosea padogo tu, maarifa huna. Kununua vitu bila mpangilio na matokeo yake kuviona tena havikufai vitu hivyo. Kufanya vitu vingi kwa mara moja na kukosa usimamizi wa vitu hivyo. Kutokujikubali kuwa unaweza na kumbe uwezo wa kuweza unao tu na tena mkubwa. Kuogopa kufanya kitu kwa sababu ya kuogopa kukataliwa au kukosea. Kutokusema hapana ni kitu kidogo lakini kinakupotezea sana. Kuacha kufanya unachokipenda na kufanya mambo mengine eti ili kuwaridhisha watu. Kuoa au kuolewa na mtu asiye na hofu ya Mungu, kila ukimwambia hiki ni mbishi hatari. Kuanza na biashara na kitu kikubwa sana, wakati kwenye biashara kuna kujifunza mengi na kukosea ni lazima. Please usisahau kusubscribe channel yetu. Badilisha fikra, badilisha maisha.